Napenda kuomba radhi ndugu zangu, na nakuombeni radhi sana kwa sababu mna program zenu za kufanya, lakini naomba nipate muda mchache tu wa kuweza kuongea nanyi ili mnisikilize. Lakini pia namwombea radhi mgombea wa kiti cha Vice President kwa sababu anafanya pepa, siwezi kumtoa pepa kwa sababu ishu kubwa ya kuja hapa ni kusoma.
Hamna shida.
Kwa hiyo nimekuja mimi kama msikilize pia kwa niaba yake. Lakini kitu chengine cha msingi ninachowaomba ndugu zangu wa public, siku zote Waswahili wanasema siasa haimtaji mtu jina,
Ndio siasa.
na nazungumza hili nikiwa na maana hii. Lengo letu la kuja hapa kujuana hapa ni kwa ajili ya kusoma. Ishu ya uchaguzi ni sehemu tu ya kusoma, na kuombeni sana tusiweke bias, huwa unanisupport iwe hunisupport. Tufanyeni kitu kimoja, tunafanya uchaguzi Alhamisi tunamaliza. Sisi wote ni wanafunzi wa Zanzibar University. Namaanisha hivi, wale wote wanaonisupport mimi na kuombeni sana, msiwaseme wagombea wenza, wacheni. Na baada ya hapo sasa, naomba nianze yale yote ambayo amenileta hapa mbele yenu. Jamani, mimi nagombea urais wa Zanzibar University. Kwa jina naitwa Yakub Omar Hamadi, mwanafunzi wa mwaka wa pili Islamic Banking and Finance kutokea Faculty of Art and Social Science. Sasa nimekuja kuomba kura zenu, na endapo mtanichagua, jamani, naomba mnisikilize. Endapo mtanichagua mimi kuwa rais wa Zanzibar University, kuna vitu nimeviplan tuvifanye mimi na nyinyi, sio peke yangu. Kwa sisi wanafunzi wa degree, issue ya award verification number, I mean AVN number, sitaizungumzia sana lakini nitaisema. AVN number limekuwa tatizo kubwa sana la wanafunzi wa Zanzibar University, wanafunzi wa diploma wakimaliza. Hawa wanafunzi wanamaliza mitihani yao mwezi wa 7 wa 8. Hawa wanatakiwa wapate AVN number mapema ili degree tuungane nao mwezi wa 10. Kwa bahati mbaya AVN number zinakuwa shida. Na kwa nini zinakuwa shida? Hapa tunakutoka nini tatizo tuweze kutatua tatizo. Huwezi kutatua tatizo bila kujua nini tatizo kwanza. Then tufanye research basi, tunafanyaje? Kwa lengo langu, kwa sababu ZANUSO iliyopita nilikuwepo, kuna barua kuhusiana na issue ya AVN number. Tunaenda kuziboost hizi barua tujue wanafunzi wanapata haki zao vipi. Na issue ya AVN number hii pia inapelekea kupungua kwa namba ya wanafunzi chuoni kwetu. Hii ninasema hivi nikiwa na maana hii. Wanafunzi wa diploma kwa mfano wanamaliza wako 700. Wanafunzi 700 wote wanahitaji wasome degree hapa hapa Zanzibar University. Lakini kwa mwaka ule wote tunawakosa. Ina maana inapunguza namba ya wanafunzi. Wanafunzi wa IARA, kaka zangu, samahani kidogo jamani. Leo niko hapa.
Please.
Sawa jamani. Kwa hiyo hii issue ya AVN number kupunguza namba ya wanafunzi lazima tuifanyie kazi. Siwezi kuifanyia kazi peke yangu jamani. Nahitaji ushirikiano wenu mkubwa sana ili tuweze kulifanikisha hili suala la AVN number. Suala la pili ambalo nimepanga kupitia nyinyi tusaidiane ni issue ya ZANUSO account. Yaani kupata akaunti yetu ya serikali ya wanafunzi inayojitegemea. Nazungumza hivi nikiwa na maana hii. Pesa ambazo wanalipa wanafunzi wa first year wanapoingia hapa zinaingia moja kwa moja kwenye akaunti ya chuo. Serikali ya wanafunzi ikitaka kutumia zile pesa kupitia activity zenu lazima iandike barua chuo. Yaani tuandike barua kupitia chuo ili watupatie zile pesa. Kwa bahati mbaya tukiomba tunaambiwa pesa hakuna, wakati wanafunzi wamelipa. Kwa nini pesa hakuna? Sasa basi, ina maana ipo haja ya kuipambania hii akaunti tuipate ya kwetu wenyewe, na akaunti hii itatupelekea kuendesha shughuli zetu nyingi nyingi ikiwemo interclass. Lakini Nikiingia kuwa rais, tukifungua chuo kuwe na pesa za zanuso, kuwe hakuna interclass, inshallah tunaicheza pale. Issue ya tatu ni issue ya cafeteria. Hizi issue za cafeteria inawasumbua sana wanafunzi wa Zanzibar University. Mwaka jana serikali iliyopita, nikiwa kama waziri wa afya mwenyewe binafsi nimefanya kikao na investors 4 times, mara 4, kwamba tunahitaji quality food, tunahitaji usafi, tunahitaji at least mufike saa 1 usiku kwa wanafunzi wanaokaa hosteli za ndani. Majibu yakaja hivi, naomba mnisikilize. Majibu yakaja hivi, tutajitahidi tufanye hivyo. Nikawapa onyo mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ndipo nikaiandikia barua chuo nikiwa kama waziri wa afya, investors hatuwataki, tunaomba waondoshwe. Chuo kama chuo hakikuchukua maamuzi, kimewaita investor chuo pamoja na mimi nikiwa niko pale, tukaahidiana kwa mara nyingine, wameshindwa kutekeleza yale, tuliifunga ile cafeteria sisi. Wengine wanasema kwamba imefungwa na mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya mbona hakuja tangia mwanzo? Baada ya kupeleka barua, wakasikia mlipuko wa wanafunzi wanavyodai haki zao, ndipo wakaja chuoni wakaangalia usafi, nikiwa nimefuatana nao mkuu wa wilaya na namba zake za simu ninazo, muda wote kaniambia kama hawakufanya nipige simu niifunge, ikafungwa ile. Kwa hiyo endapo mtanichagua kuwa rais wa Zanzibar University, issue ya cafeteria tunaleta investors wengine wapya. Issue nyingine ni issue ya matibabu ya dharura. Wataalamu wanaita emergency unit treatment. Kuna wanafunzi wanakaa hosteli za ndani ambao wana maradhi tofauti tofauti, ikiwemo maradhi makubwa ya ghafla ghafla, ni maradhi ya pumu ambayo anaweza kamaondoa mtu mara moja duniani. Lazima tuishughulikie hili. Hili linakuja pale ambapo daktari wa Zahra hayupo, daktari wa Zahra kadharurika, ndio mtu asitibiwe na chuo hakina gari. Nikiwa kama rais, mkinichagua, nitahakikisha nitaandaa madaktari wanne, wawili ndani, wawili nje. Ili siongope kwa sababu liko ndani ya mikono yangu. Hii nasema hivi kwa sababu tunao wanafunzi wa Bachelor Counseling ya Psychology, ni madaktari ambao wana leseni za utibabu popote pale. Ipo haja ya kuwatumia wale.
Vipi uko nyuma huko?
Sawa? Ipo haja ya kuwatumia wale madaktari wenye leseni za utibabu watusaidie ndugu zetu wanapopata matatizo. Mimi ndo nitaleta dawa, watatibiwa bure wanafunzi yoyote. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Lakini pia napenda kuwaomba radhi ndugu zangu.
Na nakuombeni radhi sana kwa sababu mna program zenu za kufanya, lakini naomba nipate muda mchache tu wa kuweza kuongea nanyi ili mnisikilize. Lakini pia namwombea radhi mgombea wa kiti cha Vice President kwa sababu anafanya pepa, siwezi kumtoa pepa kwa sababu ishu kubwa ya kuja hapa ni kusoma.
Hamna shida.
Kwa hiyo nimekuja mimi kama msikilize pia kwa niaba yake. Lakini kitu chengine cha msingi ninachowaomba ndugu zangu wa public, siku zote Waswahili wanasema siasa haimtaji mtu jina.
Ndio siasa.
Na nazungumza hili nikiwa na maana hii. Lengo letu la kuja hapa kujuana hapa ni kwa ajili ya kusoma. Ishu ya uchaguzi ni sehemu tu ya kusoma. Na kuombeni sana tusiweke bias. Uwe unanisupport iwe hunisupport. Tufanyeni kitu kimoja, tunafanya uchaguzi Alhamisi tunamaliza, sisi wote ni wanafunzi wa Zanzibar University. Namaanisha hivi, wale wote wanaonisupport mimi na kuombeni sana, msiwaseme wagombea wenza, wacheni. Na badala ya hapo sasa, naomba nianze yale yote ambayo amenileta hapa mbele yenu. Jamani, mimi nagombea urais wa Zanzibar University. Kwa jina naitwa Yakub Omar Hamadi, mwanafunzi wa mwaka wa pili Islamic Banking and Finance kutokea Faculty of Art and Social Science. Sasa nimekuja kuomba kura zenu, na endapo mtanichagua, jamani, naomba mnisikilize. Endapo mtanichagua mimi kuwa rais wa Zanzibar University, kuna vitu nimeviplan tuvifanye mimi na nyinyi, sio peke yangu.
Ongea mheshimiwa.
Kwa sisi wanafunzi wa degree, issue ya award verification number, I mean AVN number, sitaizungumzia sana lakini nitaisema. AVN number limekuwa tatizo kubwa sana la wanafunzi wa Zanzibar University, wanafunzi wa diploma wakimaliza. Hawa wanafunzi wanamaliza mitihani yao mwezi wa 7 wa 8. Hawa wanatakiwa wapate AVN number mapema ili degree tuungane nao mwezi wa 10. Kwa bahati mbaya AVN number zinakuwa shida. Na kwa nini zinakuwa shida? Hapa tunakutoka nini tatizo tuweze kutatua tatizo. Huwezi kutatua tatizo bila kujua nini tatizo kwanza. Then tufanye research basi, tunafanyaje? Kwa lengo langu, kwa sababu ZANUSO iliyopita nilikuwepo, kuna barua kuhusiana na issue ya AVN number. Tunaenda kuziboost hizi barua tujue wanafunzi wanapata haki zao vipi. Na issue ya AVN number hii pia inapelekea kupungua kwa namba ya wanafunzi chuoni kwetu. Hii ninasema hivi nikiwa na maana hii. Wanafunzi wa diploma kwa mfano wanamaliza wako 700. Wanafunzi 700 wote wanahitaji wasome degree hapa hapa Zanzibar University. Lakini kwa mwaka ule wote tunawakosa. Ina maana inapunguza namba ya wanafunzi.
Kwa ajili bwana.
Wanafunzi wa IARA kaka zangu, samanini kidogo jamani. Leo niko hapa.
Please.
Sawa jamani. Kwa hiyo hii issue ya AVN number kupunguza namba ya wanafunzi lazima tuifanyie kazi. Siwezi kuifanyia kazi peke yangu jamani. Nahitaji ushirikiano wenu mkubwa sana ili tuweze kulifanikisha hili suala la AVN number. Suala la pili ambalo nimepanga kupitia nyinyi tusaidiane ni issue ya ZANUSO account. Yaani kupata akaunti yetu ya serikali ya wanafunzi inayojitegemea. Nazungumza hivi nikiwa na maana hii. Pesa ambazo wanalipa wanafunzi wa first year wanapoingia hapa zinaingia moja kwa moja kwenye akaunti ya chuo. Serikali ya wanafunzi ikitaka kutumia zile pesa kupitia activity zenu lazima iandike barua chuo. Yaani tuandike barua kupitia chuo ili watupatie zile pesa. Kwa bahati mbaya tukiomba tunaambiwa pesa hakuna, wakati wanafunzi wamelipa. Kwa nini pesa hakuna? Sasa basi, ina maana ipo haja ya kuipambania hii akaunti tuipate ya kwetu wenyewe, na akaunti hii itatupelekea kuendesha shughuli zetu nyingi nyingi ikiwemo interclass. Lakini nikiingia kuwa rais, Tukifungua chuo kuwe na pesa za zanuso, kuwe hakuna interclass, inshallah tunaicheza pale. Ishu ya tatu ni ishu ya cafeteria.
Ona mbona mambo Yesu nyeti huyu? Hizi issue.
Hizi ishu za cafeteria inawasumbua sana wanafunzi wa Zanzibar University. Mwaka jana serikali iliyopita, nikiwa kama waziri wa afya mwenyewe binafsi nimefanya kikao na investors 4 times, mara 4, kwamba tunahitaji quality food, tunahitaji usafi, tunahitaji at least mufike saa 1 usiku kwa wanafunzi wanaokaa hosteli za ndani. Majibu yakaja hivi, naomba mnisikilize. Majibu yakaja hivi, tutajitahidi tufanye hivyo.
Yakajaje?
Nikawapa onyo mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ndipo nikaiandikia barua chuo nikiwa kama waziri wa afya, investors hatuwataki, tunaomba waondoshwe. Chuo kama chuo hakikuchukua maamuzi, kimewaita investor chuo pamoja na mimi nikiwa niko pale. Tukaahidiana kwa mara nyingine, wameshindwa kutekeleza yale, tuliifunga ile cafeteria sisi. Wengine wanasema kwamba imefungwa na mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya mbona hakuja tangia mwanzo? Baada ya kupeleka barua, wakasikia mlipuko wa wanafunzi wanavyodai haki zao, ndipo wakaja chuoni wakaangalia usafi, nikiwa nimefuatana nao mkuu wa wilaya na namba zake za simu ninazo, muda wote kaniambia kama hawakufanya nipige simu niifunge, ikafungwa ile. Kwa hiyo endapo mtanichagua kuwa rais wa Zanzibar University, issue ya cafeteria tunaleta investors wengine wapya. Issue nyingine ni issue ya matibabu ya dharura. Wataalamu wanaita emergency unit treatment.
Hey, please.
Kuna wanafunzi wanakaa hosteli za ndani ambao wana maradhi tofauti tofauti, ikiwemo maradhi makubwa ya ghafla ghafla, ni maradhi ya pumu ambayo anaweza kamaondoa mtu mara moja duniani. Lazima tuishughulikie hili. Hili linakuja pale ambapo daktari wa Zahra hayupo, daktari wa Zahra kadharurika, mtu asitibiwe na chuo hakina gari.
Ndio.
Nikiwa kama rais, mkinichagua, nitahakikisha nitaandaa madaktari wanne, wawili ndani, wawili nje.
Sema mwaga mambo.
Ili siongope kwa sababu liko ndani ya mikono yangu.
Uhakika.
Hii nasema hivi kwa sababu tunao wanafunzi wa Bachelor Counseling ya Psychology, ni madaktari ambao wana leseni za utibabu popote pale. Ipo haja ya kuwatumia wale,
Oh, vipi uko nyuma huko? Karusheni bwana. Wale shughuli chao sasa hivi wale.
sawa? Ipo haja ya kuwatumia wale madaktari wenye leseni za utibabu watusaidie ndugu zetu wanapopata matatizo. Mimi ndo nitaleta dawa, watatibiwa bure wanafunzi yoyote.